Kuna mama hapa, unajua mimi ni mtu wa ajenda. Mimi napenda akina mama. Na mjue ya kwamba DCP iko na viongozi, iko na watu wanataka kusimama na tikiti yetu. Sasa ambaye anaongea nanyi kabla niite Kanyanya na wale wengine ni Mheshimiwa Caro Muriuki.
Asanteni. Harambee! Harambee! Asanteni sana watu wa Nkobo kwa kujitokeza kuja kusema nyinyi na UDA you are divorced. Mume divorce. Wangapi wame divorce UDA? Sasa nyinyi watu wa Meru nataka niwaambie hivi. Hii mambo ya kurusha mawe kutumia vijana wetu badala ya kuwatafutia kazi, waende kufanya kazi, unawapea pesa kidogo na kuja kurusha mawe. Hiyo ni ungwana. Ni ungwana wa Meru. Nani anasema huyo mtu amefanya hiyo kazi ni one term? Mnasema ni one term. Mnasema aje? Harambee! Mimi nimefurahi sana kuona jirani wangu amejitokeza pale North Imenti. Sisi tumejipanga na kusikiza ground. Hapa Nkobo mnasema aje? Nkobo mnasema aje? Mbona sioni pale? Mnasema aje pale? Nyuma mnasema aje? Ni one term. Na sasa huyu ndugu wetu Riggy G tumwambie aje? Mnampenda? Mwambieni hai kuzo. Hai kuzo. Mbona Riggy G? Riggy G tunakusalimia hai kuzo. Hai kuzo. Harambee! Harambee! Asanteni sana, Mungu awalinde, msikubali kutumiwa kurusha mawe tena. Sawa sawa. Asante watu wetu.
Asante Caro. The next tuko na kiongozi hapa ambaye anataka kiti ya MCA hapa kabla niite vuguvugu Kenya. Ya? Hebu sema kitu tusikie hata wewe.
Haya, haya, harambee! Kila mtu mkono juu, kila mtu mkono juu. Harambee! Antobankobo, tunataka kuwashukuru sana kwa kuonyesha Gachagua hii upendo, na nataka kumlaani huyu mbunge wetu ambaye anatuma watu wa kurusha mawe. Tunataka kusema akikuja tena ni one, one term. Na Riggy G, nataka kukuimbia kawimbo moja. Oratonga Gachagua yeye, oratonga Gachagua ndio mpuma nyomba ntenguo nkaringa ntoni ndekerago ikairorero ene akana arume.
Nkaringa toni
Arambe ikwaria mbetawa kwaria kuma rutere rwa kuibwaga.
Asante. Sawa, asante, asante. Tumsikie nani amechukua mic hapo? Karani, Karani senator. Karani. Kenyua karia tena tena. Karani aongee kwanza kutoka wewe tuongee kwa PPO. Yes. Relax, tuko na time ya kuongea, watu waseme. Kazi yetu ya chama ni kusikiza watu. Ni kusikiza nini? Kusikiza nani? Hatujakuja kufanya kazi ingine huku. Ni kusikiza nini? Basi watu waseme.
Haya, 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 Meru mugeni. Bweba bega. Oni mbetawa Karani, Mheshimiwa MCA Utawara. Na watu Nkobo. Asante sana watu wa Nkobo kufika hapa kukaribisha Gachagua. Mimi nimetoka Nairobi, mimi ni MCA kutoka hapa Nkobo na mimi nimechaguliwa mara mbili. Na nashukuru sana Mzee Gachagua na Mithika Linturi vile wamenipea support huko Nairobi. Na niko hapa leo kusema nimekuja Nairobi, tumesema story ni kusikiza ngirao. Fomu ni nini? Tunasema fomu ni nini? Fomu ni nini? Na mimi nikiwa hapa nataka kuambia Shadrack Mwiti, wewe Shadrack Mwiti, hii siasa ya pesa nane mnaenda huko mnachukua kwa Ruto, hapa kipindi ni mrefu. Wameru si wa kununuliwa na pesa nane, sawa sawa? Wewe Mwiti ukome kabisa wewe.
Rigathi Gachagua amekuleta hapa harambee hapa, akakusaidia na ukamsaliti. Wewe Mwiti, wewe ni msaliti. Toga Mwiti no Judas, Mwiti no. Mwiti no. Mwiti ni nani? Mwiti ni nani? Mwiti ni nani? Mwiti is one. Mwiti is one. Hivyo ndio nimesema na tumesema, nikirudi Nairobi niwaambie aje. Asante sana.
Mzee huyu Mbijiwe aongee bwana Kinyua, alafu sasa tuende kwako. No, huyu ni candidate hapa. Yes. Ongea hapo. Then Kinyua.
Harambee! Harambee! Sasa watu yangu wa South Imenti, iyo ni peta njoni BJ PPO wenu. Botie PPO. Harambee! Ndienda tuinere Mheshimiwa Gachagua karwimbo karia tukamurusha kwa Meru. Bugura nkauga. Wameru wote wamekubaliana, Wameru wote, Wameru wote wamekubaliana, chama ni DCP. Karibu Mheshimiwa Rigathi, hapa ni kwa Makasens. Karibu sana, karibu sana, hapa ni kwa Makasens. Karibu sana. Mheshimiwa Linturi ameweka tiki. Mheshimiwa Linturi, Mheshimiwa Linturi ameweka tiki. Chama ni DCP. Harambee. Mheshimiwa, hapa kunaitwa Nkubu, headquarter South Imenti. Hapa ni headquarter South Imenti, na we are not happy what you have seen today. Watu kupewa shilingi 500 500 kuja kuharibu mkutano ya Deputy President. Turani hiyo. Tumerani hiyo. Hiyo ni mbaya sana. So Mheshimiwa, Your Excellency, wewe mwana mwari, you are son of our daughter. Na hapa kwa maankusi wako. Mumeru augire, Mumeru alisema mtoto ni wa mama na muntu na ankosi. Eho chio e mwana no ngina e na muntu e mwana no ngina na muntu. Kura ngaro ngama South Imenti nde MP ora ntwera kuburongamira ndio nitaendelea kuchunga nyinyi, hakuna yule anasema ngwe.
PPO. Asante. Ibo akanende Harambee.
Social security. Thank you.
Sasa wacha tumsikia Kinyua. Tumsikia Kinyua. Na kanyate ya kwea. Ngojeni, kuna watu wanataka viti hapa ya MCA. Wacha watu wao wajue.
Haya, Nkobo, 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 Nkobo.
Yes. Wewe kama sio nini hapa?
Riggy G na Linturi tunayo hatuna? Tuna Riggy G na Linturi hatuna? Asanteni sana Wameru leo kwa kujitokeza kwa wingi, ndio tuonyeshe Ruto sisi kura zetu tulipigia Gachagua na Linturi. Basi sisi kura zetu, ile kitu inafanya tufuate Gachagua na Linturi ndio tulipatia kura zetu. Na sisi Wameru sisi si wajinga, tunajua kura zetu mahali tulipeleka. Kwa hivyo ile viti ingine wanaleta huko Tharaka, sisi hatutumii hiyo Tharaka, hiyo kiti, hata wakitaka kuchukua wachukue. Kitu ya kura zetu. Kura zetu ziko na Linturi na Gachagua, na hata wakiingia shimo ama wakipanda mti, sisi tutaenda na wao hatua kwa hatua. Ya mwisho, sisi parliament yetu haitusaidii kabisa. Ile biashara iko parliament yetu, ile biashara ya kuendea pesa State House haisaidii Mkenya yoyote, wanajisaidia matumbo yao. Kwa hivyo sisi tunasema kwa sababu parliament ni yetu, ile nyumba ya parliament ipeanwe, itengenezwe supermarket, tuwe tunanunua mikate huko. Yes. Ile nyumba ya parliament tunataka kupatia neighbors watengeneze supermarket, maana yake ile biashara iko pale haisaidii Mkenya.
Kinyua, popisha, popisha. Sasa
Kwa hivyo mimi nataka kuambia Kasongo, Wewe ulitukosea sababu ulitudanganya.
tunataka
Ulituambia ukiweka Biblia chini ati sisi tutainuka. Lakini ulitudanganya huku tuambie utakuwa unatuua.
Sasa Kenywa, tafadhali waya tusikie Kanyata, wale watu wa MCA, yule anasimama, huyu MCA anasimama nini?
Kwa hivyo Linturi na Gachagua tuko na wewe mpaka mwisho. Asante sana. Thank you very much.
Wacha huyu MCA wasimame. Yes.
Haya. Haya. Vijana oye! Vijana oye! Mheshimiwa amefika hajafika? Riggy G amefika hajafika? I want to thank you, the Deputy President of the Republic of Kenya, kwa kufika hapa Nkubu kuongea na wananchi wa Meru. Siku ya leo, you are the one who is liberating this country. And we want to thank you for the courage that you've taken to liberate and to ensure that this country must stand for the right of these Kenyans. Vijana oye! DCP! DCP! Nataka kukuambia Mheshimiwa Deputy President, kama shetani, kama dhambi inaweza samehewa, saa hii shetani angekuwa anakaa pamoja na Yesu. Vijana oye! Mimi naitwa Mheshimiwa Melvin Wero, kile anajulikana kama Mero. Nataka kuambia hii uchafu ambayo imewekwa hapa Nkuene, mimi nitaisafisha yote.
Asanteni sana.
Huyo ndio wa mwisho. Huyo ndio wa mwisho sasa. Oh.
Yes. Harambee!
Second last.
Harambee!
We Imran, wacha.
Riggy G ametembea Kenya mzima.
Huku ni Meru, huku sio Maua ama karibu.
Ameenda Mombasa, ameenda Western, ameenda Ukambani. Kila mahali wanasema ni one term. Hapa Meru leo mnasemaje? Meru mnasemaje? Nataka muoseme one term. Yule soprano Mr. Yesa amezoea kupigwa makofi, leo apigwa viboko, makofi na mateke. Harambee! Harambee! Nasema hivi, tulikuwa tumezoea kusema Ruto tukimtoa tutapeleka Sugoi. Saa hii Riggy G tunaomba Ruto asiende Sugoi. Akimaliza ametua ya kutosha. Mtu akiua anapelekwa nyumbani ama kotini ama ndani. Tunasema Ruto afungwe asifungwe? Afungwe asifungwe? Ameua ya kutosha, wewe afungwe. Harambee! Nasema kuna kitu tunasemanga hapa Meru. Tunasema Rigathi ne kiana kia Simba, Rigathi ne mbi. Rigathi ne mbi. Tuanaregembe Rigathi ne kiana kia Simba, Rigathi na kia Simba, Rigathi.
Batiana sasa huyo.
Mbeta Franklin Muthaura MP na Regembe Central. Asante sana Captain na Riggy G.
Wa mwisho sasa ni wa mwisho, lazima tuende huko kwingine. Kanyata amalizie.
Makuso mjambo.
Utaongea mbele.
Makuso mjambo. Tusalimie Riggy G. Tusalimie Riggy G. Tusalimie Mithika Linturi. Mheshimiwa Riggy G, karibu Nkubu. Sisi tunakukaribisha hapa na tunashukuru sana kwa kuja hapa ututoe kwa hii minyororo ambayo tumewekwa Nkubu. Uchumi yetu, Mheshimiwa Riggy G, nisikize kidogo tafadhali. Uchumi ya hapa Nkubu iliharibika kabisa. Wakati tulitolewa university ilikuwa hapa, uchumi yetu iliharibika kabisa. Kwa hivyo ukileta serikali yako, tunakuomba utuletee university hapa ndio tupate pesa ya kufanya biashara. Sisi tunashindwa. Sisi tunashindwa kwa nini? Mbunge wa hapa tukimwambia alete title deed ya university ya Marimba, anapea vijana pesa kidogo kidogo ya kuharibu mkutano. Ile kitu tuko naye hapa Nkubu peke yake ama Nkuene kabisa ni njera ya Kemito na koti ya Nkubu. Hakuna kitu kingine tuko naye hapa. Kwa hivyo ukichukua serikali, tunakuomba utuletee institution hapa ndio pesa tupate ya kigeni. Asanteni sana.
Asante, asante sana. We, Kare hatujamaliza.
Mimi naitwa Keremi Kanyata, nasimama kiti ya Nkuene Ward.
We hatujamaliza.
Asanteni sana.
Tunataka kusema sasa, nataka muelewe ya kwamba tuko na viongozi wengine, lakini sababu ya shinda ya muda wa saa itakuwa ni ngumu wao wote kuongea. Nataka mjue tuko na Mheshimiwa Karedhi kutoka kule Tigania West ambaye pia ni kiongozi pande ile. Tuko na Mheshimiwa Jane Kiara wa kutoka kule Naivasha. Kare, usitoke hapo. Mimi nimesema msiondoke hapo, kuna kitu nasema. Kwa hivyo kabla niite kiongozi wetu aweze kutumalizia, kuna kitu mimi nataka kusema nikiwa hapa. Mkutano huu ndio wa kwanza Wa DCP kuingia Meru hapa Nkubu, na nataka kuambia watu wa Nkubu asante kwa kutukaribisha hapa na kupigana na majangili wale wamekuwa wamelipwa na vibaraka wa serikali kuharibu mkutano huu. I want to make it very clear as we start our journey, our tour for Meru. I want to say that the Meru people are very peaceful and we do not want any state-sponsored violence in our meetings as witnessed in Nairobi last week, because wale wanafanya hapa ni serikali. Kwa hivyo wale wamelipwa wote, na nimeona mtu amefika mabango hapa ya Ruto, wameshika ya Kindiki. Ruto na Kindiki sio wenye wa Meru hapa, ni watu wa Kenya hapa. Sasa mimi kama mtakuya kuturuza sisi ndugu zetu, tutakubali watu mpaka bedroom wakuya watuharibia mkutano? Tumekataa. Sasa wacha niwaambie ndugu zangu, sisi tumejitolea kukomboa nchi hii, na tukiwa hapa tunaelewa William Ruto na mipango yake, na hatutakii mema kama sisi wa Meru. Na ndio unaona yale watu wote anataka tukupangia ni wale hawatamuuliza maswali. Na ndio sasa nawaambia, sababu tuko na viongozi, tuko na wazalendo, tuunganeni pamoja, sababu wabunge wetu walienda kulala na Kasongo. Swali yenu ya barabara, swali yenu ya mambo ya hospitali haitaweza kuulizwa. Tulikuwa na Kasongo hapa, na nataka kurudia tena hapa South Imenti, hakuna barabara yenu yote ile ya tulikuwa tunasema ya kutoka Mikombone sijui kupanda mpaka kule Kionyo, bajeti ya sasa haina ndururu. Tukienda kianikia ndege Mweroga huko, bajeti ya sasa haina kitu yeyote. Lindala kunasikia wabunge wote wanaenda kupiga magoti na kupiga makofi kwake, wakati rasilimali zote za nchi zimepelekwa palingine na watu wa Meru wale walimpigia kura. We were number 4 in supporting William Samoei Ruto. And out of the 10 counties that supported William Ruto, 6 of them were from the Ngema community. So when we ask for proper return and reciprocity of the support that we give, it is not that we want to ask it as if we do not deserve. Ni haki yetu tunaitisha. Tuko pamoja? Itokwelwa ni haki yetu tuweta. Bwato wati atweti haki yetu. Bwato wati atweti haki yetu. So niambie wale wabunge wengine, wale wako pande ya Igembe, wa pande ya Tigania na kule Central, sisi hatutatishwa. Hatutatishwa na mtu yeyote, na tutaamua kama ni kiumana kitaumana. Mkitaka na waomba tukubalieni, tuambie wananchi hawa ukweli wa maneno, waache wajiamulie nani anasema ukweli, nani anasema uongo. Sababu sisi tuliambiwa uongo, tunajua na hatutakubali watu wetu kuendelea kudanganywa milele. Ama namna gani? Ama namna gani? Tuko pamoja? Tumekubaliana Kasongo ni one term. Tumekubaliana William Ruto ni one term. Tumesema William Ruto aende nyumbani. Mtu tutasaidia kumpeleka nyumbani. Harambee! Harambee! Aende asiende? Aende asiende? Pamoja na soprano wake. Ama namna gani? Ukiingia ile watu na tuenjoy. Tuko na problems mingi ambazo zimekuwa created na huyo mtu wa soprano. Mipaka yetu ya pande ya Mbeti, mambo ya shinda ya sublocation nyingine hapa South Imenti na Central Kiamure hawaulizi. Lakini tukisema na tukiongea na watu inasemekana ati tunataka nani ameleta shinda hapa kweli? Kwa mtu analeta thenao tianto bawe tianto baba kwa shilingi 500. Aibu ama si aibu? Aibu si aibu? Waende wasiende? Si sasa nimwambie, nimkubali, nimuite kiongozi wetu amalizie ama namna gani? Tumkaribishe Mheshimiwa Rigathi. Thank you, karibu.
Watu ya Nkubu muko sawa? Mimi nimeshukuru sana. Wacha nimwambie kitu. Nimwambie huyu Kasongo, si mimi nilikuwa naibu wake? Mimi nilikosana na yeye kwa sababu ya kufinya Wameru na Waembu na Wakikuyu. Yeye alichaguliwa na watu ya mlima 47%.
Mimi nikimuuliza haki ya Wameru anasema mimi ni mkabila. Tukimchagua yeye alikuwa Mmeru, tukimchagua alikuwa Mwembu, alikuwa Mkikuyu. Mimi nikamuuliza, wewe Kasongo, watu wa Meru walikuchagua, mbona umevuta Japhet Koome kazi? Mbona unapanga njama ya kumvuta Martha Koome? Kwa nini umekataza kijana ya Muthaura amekuwa number 1 kwa KRA, umekataa? Kwa nini Nithi Bridge ulituambia ukiweka Biblia chini mwezi 6 utakuwa umemaliza, umekataa? Sasa mimi nikimwambia mambo ya Meru akasema mimi ni mkabi, akaita hii wabunge wenu wa Meru akawadanganya. Oh, mimi nashindwa kufanya kazi Meru kwa sababu ya Riggy G. Nisaidieni kumfukuza ndio kazi ifanyike. Tangu nitoke kuna kazi imefanywa hapa? Ni wajinga si wajinga? Sasa shitaka moja nilipigiwa pale Senate. Ati ile makosa nilifanya pale Senate na wabunge wenu wameunga mkono. Senator Kathuri amesema ndio. Ati makosa ya Rigathi Gachagua ni kununua shamba Meru. Si mimi ni mtoto ya mama? Sasa mimi nikinunua shamba Meru nirudi nyumbani nikuwe karibu na watu wetu, iko makosa? Sasa huyu senator wenu, hawa wabunge wenu wanaweza enda aje kufukuza Rigathi Gachagua ati amenunua shamba Meru? Ni ujinga si ujinga? Sasa mimi kama ningekuwa na shamba Meru na nimejenga na niko naibu wa rais, si ningekuwa karibu na nyinyi? Mbona hawa wanasikia vibaya nikiwa nyumbani? Sasa mimi niseme hiyo shamba yangu ninunua, nitajenga, mtakuwa mkija kuniona hapo. Neguo. Si ndio? Kasongo na watu yake wameze wembe. Mimi niulize, huyu Ruto alituahidi mambo mingi. Hakuna barabara hata moja amejenga hapa Meru. Hakuna stima ameunganisha. Hakuna project yoyote inaendelea. Sasa kesho anakuja ati mkutano ya maziwa kudanganya wakulima. Mtasikiza uongo? Mtasikiza uongo? Mimi nataka watu wa Meru wakuwe kama watu wa Embu. Yeye alikuja pale Embu, kanisa ya Catholic, akaanza kuongea uongo. Waembu wakamwambia hatutaki uo. Akija hapa Meru kesho akianza kudanganya wakulima, mmwambie hamtaki nini? Ni muongo si muongo? Sasa watu wangu wa Meru, mimi ni mtoto wenu. Mimi nataka tuungane na tusikubali Kasongo atugawanye. Kura ya watu ya Meru ikiwa peke yake haina maana. Ya Waembu ikiwa peke yake haina maana. Ya Wakikuyu ikiwa peke yake haina maana. Ile kura itatusaidia ni sisi Wakikuyu na Wameru na Waembu kushikana kama simiti. Tumekubaliana? Na huyu Kasongo njama yake ni kutugawanya kama vile Moi alifanya. Alikuwa anataka ati Wameru wakae kando, Waembu wakae kando, Wakikuyu wakae kando, ndio atukalie, atunyanyase vile Moi alitunyanyasa miaka 24. Mtakubali kugawanywa? Mtakubali? Nguvu yetu kama watu ya mlima ni umoja wetu. Lazima sisi watu ya mlima tukae tukiwa kitu kimoja, chini ya chama moja, chini ya kiongozi mmoja, ndio tuweze kutetea mambo yetu kwa serikali ambaye tunaunda. Tumekubaliana? Tumekubaliana. Na ninataka nitoe hakikisho nikiwa Meru. Mimi niko pale kama Rigathi Gachagua. Napigania kiti cha urais. Iko makosa? Kalonzo ako pale anapigania. Iko makosa? Matiang'i yako pale anapigania. Martha Karua ako pale na Eugene Wamalwa. Lakini nataka nitoe hakikisho. Pale mwisho tutaketi tutoe mtu mmoja ya kupambana na Kasongo. Neguo andũ aitũ. Neguo andũ aitũ. Neguo. Vile mimi nitamwambia Wameru mtanifuata. Mnaniamini? Na mimi wacha niseme. Unajua huyu Kasongo nilikosana na yeye kwa sababu ya kuua Gen Z. Mimi nikamwambia Kasongo, mimi ni Mkristo. Mimi ni bwana ya pasta.
Mimi siwezi kubaliana na wewe uue watoto. Akasema mimi ni kichwa ngumu. Mimi ni kichwa ngumu Kasongo, nitaongoza wa Kenya kupeleka wewe nyumbani. Nisukume Kasongo? Nimsukume? Nisukume? Nisukume Kasongo? Nisukume Kasongo? Wacha nikuambie Kasongo. Wacha Kasongo unisikiza leo. Mimi naongea hapa nikiwa mlimani. Wewe Kasongo, hii watu ya mlima ndio walifanya wewe ukakuwa rais wa Kenya. Umetuonesha madharau, umetuaibisha, umetuhangaisha kama watu ya mlima. Sisi watu ya mlima ndio tutaongoza wa Kenya kupeleka wewe nyumbani. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Ya mwisho, wewe Kasongo umetumia watoto wetu vibaya. Kwenu huko Rift Valley unapeleka barabara, kwa Raila unapeleka stima, kuko kwa watu yako unapeleka maendeleo. Hapa kwetu uko unachukua wajumbe wetu unawapatia maharagwe ya hivi watuletee, ndio tumbo zetu zigurume. Unatoa pesa unapatia Shadrack Mwiti apatie vijana watupe mawe. Mimi nikwambie wewe Kasongo, umetudharau ya kutosha kama watu ya Mlima Kenya. Umetuaibisha ya kutosha. Ati wewe kuliko utujengee barabara, kuliko utuletee maji, kuliko usaidia kina mama, ati unapatia watoto wetu pesa watupige alafu wakakunywe pombe. Huyu mtu ni wa madharau, si wa madharau? Mimi nauliza watu ya Ngobo, watu wangu wa Meru, munisaidie, tusaidiane, tufundishe huyu Kasongo adabu. Tutamfundisha adabu. Na tukifukuza Kasongo, wale vibaraka yake, wale wasaliti ya jamii yetu ya Meru, yule senator, wale wabunge, Kasongo akienda nyumbani watangulie. Wasaliti waende wasiende? Wasaliti wasiende, waende wasiende? Huyu senator wa Meru aende asiende? Huyu mbunge hapa aende asiende? Huyu Kasongo aende asiende? Nĩguo andũ aitũ, nĩguo andũ aitũ. Mimi nitaaibika sana nikiwa kiongozi wenu, nikiona Mumeru yeyote ameenda kwa karatasi siku ya kura, amepigia kura mtu ameua watoto, kwa sababu hiyo ni laana kwa jamii yetu, si ndio? No maikirie kura mundu moragani? Eh? No maikirie mundu moragani? Na mimi niambie nyinyi wajumbe, mnasema ati nyinyi natukana nyinyi, lakini nyinyi kufuata mtu ameua watoto ni ujinga, si ujinga? Nyinyi wabunge kufuata mtu amenyanyasa wa Meru ambaye walichagua nyinyi ni ujinga, si ujinga? Watu ya Imenti South, mtatutafutia mjumbe yako na akili? Mtatufuatia mjumbe yako na akili? Watu ya Gobo, mtatafuta mjumbe iko na akili? Mtatafuta senator iko na akili? Nitwarekanĩra ũguo? Niĩ nĩndakena mũno. Sisi tuko hapa Meru siku tatu, na mimi nimefurahi watu ya Gobo, nimeona nyinyi hamtaki ujinga, si ndio? Nimeona ujinga hamta, na hao watoto wetu mmetumwa, tumesamehea nyinyi. Tunajua hamuna kazi, tunajua mnahangaika, lakini naomba nyinyi vijana, mkipewa hiyo pesa na hiyo watu, mchukue, msime simu. Pesa ya siasa haina receipt na haina deni. Neguo, neguo, neguo. Mimi naomba vijana msikatae pesa. Pesa chukueni. Ukishachukua usime si. Hii pesa ya siasa haina receipt, haina deni, hakuna mtu anaweza dai wewe. Lakini itakuwa ni makosa upewe 500 uchukue mawe upige mama yako, si ndio? Hiyo ujinga tumewachia wabunge, ndio wanapiga ndugu yao, si ndio? Lakini nyinyi vijana, usipige ndugu yako, usipige dada yako, chukua pesa weka kwa mfuko na usime nini. Nitaiguithania, nitaiguithania andũ aitũ. Niĩ nĩndakena mũno.